Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo? Karibu sana niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kile ambacho nakuomba ni kama wewe ni mgeni upige subscription, sambaza kanda hizi kuelekea kwa vikundi vingi. Serikali ya Tanzania yake Samia Suluhu inazidi kulaumiwa na wananchi pamoja na viongozi wa kidini kuhusiana na utekaji nyara ambao unaendelea Tanzania. Kiongozi wa Injili Dayosisi ya Karagwe Benson Bagonza ameweza kukosoa serikali na kuilaani kwa vitendo vya utekaji ambao unaendelea Tanzania wa wananchi ambao wanakosoa serikali. Sasa Bagonza ameweza kuambia serikali kwamba kama wanataka kumkamata au kumteka nyara, yeye yuko tayari kutekwa, kwani haogopi chochote. Askofu Bagonza amesema kwamba watekaji, mimi nipo tayari muda wowote ule ambao mnanitaka. Askofu huyo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, Dr. Benson Bagonza ameibua mjadala mpana baada ya kuandika ujumbe mrefu katika ukurasa wake wa kijamii akitoa mtazamo wake kuhusu hali ya kisiasa, usalama na mwelekeo wa taifa la Tanzania, huku akidai yuko tayari kutekwa endapo hilo litasaidia kurejesha taifa kwenye misingi ya haki ya maridhiano. Sasa huyu Askofu Bagonza anaambia Samia Suluhu hivi: kama unaona kutekateka wananchi Tanzania ndiko kutarejesha imani ya wananchi kwenye serikali yako, mimi mwenye nimekukosoa sasa nipo tayari, njoo uniteke. Katika ujumbe wake, askofu huyo amesema taifa lina safari ndefu na linahitaji kuanza upya kwa kukiri pale mambo yanapoenda zegemege. Akizungumzia swala la utekaji nyara, amesema kuna hitaji tamko la wazi kutoka kwa viongozi wa serikali kukomesha vitendo vya utekaji nyara ambavyo amedai vinaendelea kuleta taharuki Tanzania. Wacha niweze kumnukuu jinsi ambavyo unaona hapo alivyosema kwenye mitandao yake ya kijamii. Huyo askofu mwenye anaitwa Bagonza aliweza kusema hivi, anaitwa Kalikawe Lwakalinda Bagonza ambaye ni vile vile anaitwa Benson. Ameandika kwamba tutoke chumbani tulale sebuleni. Ameambia serikali ya Samia kwamba toka mahala ambapo mumeweza kukaa na mnaona kwamba mumetulia, mumefika, njoo upande mwingine mulale pale. Ametumia msemo. Akaendelea, bibi wa Kijaluo alijiandaa kwa safari ya kwenda mbali kwa mguu. Usiku wa kuamkia safari alitoka chumbani au alitoka chumba cha kulala na kulala sebuleni. Kisha akajiambia hizo hatua zimezikamilisha, kesho nitaanzia hapo hapa sebuleni. Taifa letu lina safari ndefu mbele yetu, tulishafika mbali, tumeporomoka na kupitiliza tulikoanzia. Ili tuweze kuanza tena, na wasihi viongozi wetu tutoke chumbani tulale sebuleni ili kesho tuanze safari. Ebu tujaribu haya. Kwa hivyo akaweza kuelekeza serikali ya Samia kwa sababu wamekwisha fanya mabaya, wamekwisha panda madhira pamoja na madhara kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo akawaambia haya mambo 10 Mkiyafuatilia basi taifa letu la Tanzania litarejea kwenye hali sawa. Akaanza kwa kumwambia Bi Samia Suluhu hivi. Nambari moja, asimame kiongozi wa taifa atamke kukomesha utekaji. Watuhumiwa wakamatwe kisheria. Kutekana ni hulka ya serikali za kihalifu zinazoongozwa na magenge ya mafia na madawa ya kulevya. Mtuhumiwa akamatwe, umma ujue na familia yake ijue, taharuki itaisha. Kwa hivyo ameweza kuambia kama mnataka amani iweze kurejea Tanzania, Samia au kiongozi yeyote wa ngazi ya juu serikalini asimame na atangaze kukomesha kwa utekaji. Na wale ambao wamekuwa wakitekeleza haya maafa au haya madhira matara ya kutekateka wananchi waweze kukamatwa ili wawekwe mbele ya televisheni, familia zao zijue kwamba huyu ndiye amekuwa akiwateka wananchi. Hilo litakuwa ni mwanzo wa kurejesha imani na amani Tanzania. Askofu huyu akaendelea kumwambia hivi, nambari mbili, tukipuuza namba moja tunahatarisha maisha ya maaskari wetu, watu wetu na hata viongozi na watumishi wa umma. Maaskari na wateule wasio waaminifu wanatumia mwanya wa kuteka ili kukomoa na kulipa visasi na kujinufaisha. Serikali ikivunja sheria inawahamasisha watu kuvunja sheria. Kumbuka, mama mkwe akikuzingua unamzingua bintie. Yaani mama mkwe akikuzingua wewe utamzingua bintie. Yaani Samia akiwafanyia Watanzania mabaya, Watanzania watawachukia mpaka mawaziri wake, kwa sababu wanamtumikia Samia sasa. Kwa hivyo huyu Bagoza ameweza kuambia serikali, tukipuuza lile agizo la kwanza la kukomesha utekaji nyara Tanzania, basi tunahatarisha maisha ya maafisa wa polisi, tunahatarisha maisha ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu vurugu zitaanza. Kwa hivyo amemwambia Samia, ukiendelea kupuuza haya, ukiendelea kupanda mabaya kwa wananchi, basi mpaka hao wafanyakazi wako maisha yao ipo hatarini ama yapo hatarini, watachukiwa na wao. Namba tatu, akamweleza kwamba tumekosana kisiasa, tuwe na mwanzo mpya kwa kufungulia wote waliofungwa kisiasa. Siasa haijaisha, watatenda mengine, lakini kwa sasa waachie tuzungumze. Kwa hivyo huyu askofu akamwambia Samia hivi, kama unataka Tanzania ambayo ni nzuri, fungulia kina Tundu Lissu. Lakini Tundu Lissu yeye amesema kwamba hatoki jelani, hatoki kwa jela, lazima ajitetee mpaka ile mashtaka yaweze kubainika kwamba aliweza kuchongewa. Kwa hivyo huyu askofu ameweza kumwambia Samia kwamba achilia wale wote ambao uliweza kuwateka nyara na kuwakamata kwa sababu ya siasa. Kutoka hapo tutaanza upya. Namba 4, komesha kuwinda mitandaoni jamani, eti hata kuwa na VPN kwenye simu ni sumu. Tunazidi kulipasua taifa kwa kuwinda kama digidigi. Sasa amemweleza hivi, komesha kabisa kuwinda wananchi wa Tanzania kwenye mitandao, eti fulani kasema serikali vibaya, fulani kasema hivi, sasa tumuende kwake. Komesha hayo, uhuru wa kujieleza upo. Namba 5, serikali isiyokubali kushindwa na wananchi wake haiwezi kumshinda adui wa nchi. Baba akiwa mkali sana na kutoa adhabu ya kutokula, mama anawewekea chakula chooni watoto wake watundu. Serikali ikiri kwamba kuna kitu kilienda vibaya na watu wakafa, bila ukweli wanabaki na donge. Kwa hivyo ameweza kumweleza hivi, serikali inapaswa kuweza kukubali kwamba walishindwa na wananchi.
hata hawakupigiwa kura. Lazima waweze kukubali kwamba waliweza kuwaua wananchi vile vile. Basi wakikubali hivi, itakuwa wamepiga hatua ya kuirejesha imani ya wananchi kwa Watanzania. Lakini kipindi ambapo Samia ataendelea kukaa mkali, hataki kukubali na kuridhika kwamba aliweza kuwaua Watanzania, basi Watanzania wataendelea kuweka vinyongo, chuki ndani ya roho wakimchukia Samia kwa sababu ya kutenda mambo ya utekaji. Namba 6, mbwa akiiba kuku, anayelipa faini ni mwenye mbwa. Akiwa mjanja, anamkamata mbwa na kumleta kwa mwenye kuku na kumtandika fimbo za kumtosha. Kesi inaisha. Kuku akishaliwa hakuna cha kubali yaishe. Serikali itafakari na kuchukua hatua kabla mwenye kuku hajadai kichwa cha mwenye mbwa. Sitaamini siku hiyo. Kwa hivyo umesikia hapa ametumia msemo, amewaambia hivi serikali, hakikisha kwamba mnachukua hatua kwa wale wote ambao waliweza kuhusika kuwaua Watanzania. Msipowachukulia hatua wale ambao waliweza kuhusika kwenye maangamizi ya Watanzania, bila shaka wananchi wa Tanzania wakianza kuitisha haki iweze kutendeka, serikali haitakuwa na mahala pa kujificha. Namba 7, kwa vyovyote vile hakuna adhabu kubwa kwa mwenye mbwa kuishi akimwogopa mbwa wake. Ni hatari zaidi mbwa akitambua kwamba mwenye mbwa anamuogopa. Amani endelevu ni pale mwenye mbwa akijisimamia na kumhakikishia mbwa kuwa madaraka yake hayatokani na mbwa. Naye mbwa atakuwa mbwa bora akitambua kuwa hatima yake iko mikononi mwa mbwa wake. Tusiogopane, tuheshimiane. Ametumia misemo katika jambo la 6 na 7. Amemueleza hivi, hakuna adhabu kubwa ambayo utaweza kuwapea wananchi, au hakuna adhabu kubwa ambayo unaweza ukawapea, ama kwa vyovyote vile hakuna adhabu kubwa kwa mwenye mbwa kuishi akimuogopa mbwa wake. Hapa sasa tunaweza tukasema mbwa ni Samia, ama tuseme hivi, Samia ni mwenye mbwa na wananchi wa Tanzania ni mbwa wake. Sasa Samia anaishi kwa kuogopa mbwa wake, na askofu amemwambia mbwa wako akigundua kwamba unamuogopa itakuwa mbaya sana. Namba 8, watu wengi wamehoji tume ya uchunguzi. Ukisikiliza kwa kufumba macho unasikia ni tume ya kuwachunguza walioandamana. Gari letu limeibiwa, tunalitafuta mfukoni. Umma unasubiri tume ya kuchunguza walivyoandamana. Kuchunguza walivyoandamana, wakafa, kujeruhiwa na kupotea. Mimi binafsi shida yangu ni viapo vyao visivyooza. Juzi nusura mmoja abambikwe uhai kwa kiapo cha JKT. Sembuze kwa majenerali, ma inspector jenerali na majaji na kadhalika. Nitawashangaza wakijiona wako huru. Amewaambia hivi, unaona hii kamati ambayo mliweza kuunda iti kwamba iweze kuchunguza yale matendo ya kiovu ambayo yalitendeka Tanzania, hiyo tume haiwezi kaleta majibu. Kwa sababu gani? Watanzania hawana imani na wao. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri uweze kutafuta tume ya kitaifa. Namba 9 akasema hivi, kwa kuwa tunaamini fedha inashawishi watu kufanya wasichopenda kufanya, basi Tuache kutumia fedha katika vikosi kazi vilivyosambaa nchi nzima, havina uratibishaji mpaka vinavalisha watu misalaba, rosali na makanzu ya mashehe na kuwaita viongozi wa dini. Tumeishatenda dhambi ya kuua, tusifanye kufuru kwa kutumia dini kusafisha uchafu wetu. Kuna siku shehe atapiga alama ya msalaba msikitini. Unajua serikali hii ya Samia imeanza kutumia wanachama wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, anawapea kanzu wanavaa kuweza kujiita kwamba wao ni mashehe, na hawa mashehe wanatoa kauli za kuchonganisha taifa la Tanzania. Kwa hivyo ameweza kumwambia hawa hawa ambao unawapea nguo kanzu wanavaa alafu wanajiita mashehe, hivi karibuni watakuletea hatari kubwa sana. Namba 10 na ya mwisho akaeleza hivi: kuna kilio na kijembe kimezoeleka masikioni, kinahusu watu walio nje kuwa ni wachochezi, kina kasoro nyingi na shauri kiachwe. Unasikia anamwambia wacha kulaumu mataifa ya nje eti kwamba ndio yanachochea maandamano Tanzania. Namba 1 akamwambia watu si wajinga kushawishiwa wasichopenda. Kama hauamini nawe washawishi wakufuate wewe. Amemwambia hivi, Watanzania wote hawawezi wakashawishika sasa na mashirika ya kitaifa eti kwamba waandamane. Basi kama unaamini kwamba waliweza kushawishiwa waandamane, si hata wewe basi uwashawishi wa kuamini na wakufuate. Simbo amemwambia juzi ulisema eti kwamba Watanzania walilipwa na kushawishika wakaandamana. Kama unaamini waliweza kushawishika, na wewe basi washawishi wakufuate. Namba 10 ba, sio sifa njema kuwa na wakimbizi nje. Tuifanye nyumba yetu kuwa ya wote, wema na wakorofi. Hapa na amezungumza ukweli. Kama sasa hivi kuna viongozi wa chama cha Chadema ambao wamehofia kwamba watatekwa, wapo wanaishi Kenya, na sidanganyi, ni ukweli. Huyu askofu ameweza kumwambia hivi, tuunde nyumba yetu Tanzania ambayo inamiliki wema na wazuri, yani wema na wabaya. Wema ni wale ambao wanaisifia serikali, na wale ambao wanakosoa serikali wache na wao waishi nchi yao, wako na uhuru wa kukosoa. Namba cha, kubaki ndani si kigezo cha uzalendo. Kuna michizi, mifisadi, michokoraa, miuzasiri za nchi na mirathi imejaa humu ndani. Akamweleza vizuri, sio eti kwamba wale ambao wamesalia Tanzania ni wazuri, wale ambao wanaisifu serikali ni wazuri. Wale ambao wanaisifu serikali wengine wao ni wafisadi, wengine wao ni michokora, wengine wao wanauza siri za nchi kuelekea rubaa za kimataifa, wengine wao ni wafisadi. Akamalizia kwamba mwisho, tumeumizana na kuliumiza taifa letu. Haitakuwa rahisi kurudi tulivyokuwa. Tunahitaji kukubali ukweli ndipo tusonge mbele. Tutajidanganya tukifikiri kuwa baba huwa hashindwi kesi na watoto wake. Gen Z ni kizazi kingine, naliombea taifa langu. Na waombea hata waliofika kuniteka wakakuta sipo. Wasikate tamaa, narudi upesi. Kama kutekwa kwangu kutarejesha taifa langu nililolipenda na kulitumikia kwa moyo wangu wote, niko tayari. Kwa hivyo huyu askofu amesema kwamba yeye yupo tayari kukamatwa na serikali ya Samia kama wanaona kwamba kumkamata ili kumkomesha asishambulie serikali yao kutaleta amani Tanzania, wacha tu waweze kumkamata. Vile vile akamweleza vizuri, ni vizuri viongozi muwasikilize wananchi. Fanya vile ambavyo wananchi wanataka. Wacha kufanya jinsi ambavyo mnashawishiwa na machawa, lakini fanya jinsi ambavyo wananchi wanataka.
Mkifanya hivyo taifa litakuwa limesonga mbele. Hamwezi mkakaa na amani kwenye serikali endapo hamtaweza kuwasikiliza wananchi wanamaanisha nini. Mtakuwa mmefanya kazi ya bure, au mtakuwa na wakati mgumu kwa hicho kipindi ambacho mmeapa kwamba mtawatumikia wananchi. Je, huyu askofu ameweza kusemaje? Umeweza kuridhika na yeye? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki.